Nimewaita leo ndugu waandishi wa habari kwa ajili ya kuzungumzia namna daftari la uboreshaji, namna daftari la makazi linavyoboreshwa kwenye uchaguzi huu wa serikali za mtaa. Tumekutana na visa vingi sana katika zoezi hili. Kwanza, siku ya tarehe 10, siku ya tarehe 9 ambayo ilikuwa ni siku ya kuapisha mawakala wetu, tulipewa taarifa na wasimamizi wa uchaguzi huu kwamba wanapaswa mawakala wetu kwenda kwenye ofisi za kata mnamo saa 3 asubuhi ili waweze kuapishwa. Tulifanya hivyo, tuliwapeleka mawakala wetu saa 3 asubuhi katika vituo vyote vya jimbo la Temeke yenye kata 13. Matokeo yake mawakala wale walikaa kwenye vituo vile mpaka saa 8 mchana. Halmashauri haijaleta viapo. Haijaleta viapo, na wakipigiwa simu wanasema eti bado hawajachapisha. Kwa hiyo changamoto ilikuwa ni kubwa. Mwisho wa siku mawakala wetu kuna baadhi ilibidi waondoke waende kwenye majukumu mengine, kwa sababu hawa ni binadamu ambao sisi tumewaomba na wanajitolea, na serikali inajua kabisa kwamba hawa watu hawana gharama ya kuwalipa, na ndio maana waliviachia vyama vya siasa, na wanajua vyama vya siasa havina uwezo wa kuwalipa hawa mawakala kwa wingi wao, lakini waliamua kwa makusudi kuhujumu zoezi la kuapisha mawakala wetu. Matokeo yake zoezi la kuapishwa lilianza saa 9 jioni. Zipo kata ambazo tuliapisha mawakala na wakaenda kumaliza ile zoezi la kuapa. Lakini changamoto nyingine iliyokuja kutokea baada ya mawakala wetu kuapa, hawakupewa viapo vyao. Hawakupewa viapo vyao wakidai kwamba watawapa siku ya usimamizi. Kilichotokea tarehe 11 ni baadhi ya kata kutokuwa na mawakala mpaka mnamo saa 4 asubuhi, kwa sababu hawakuwa na barua. Wakienda kwenye vituo wanaambiwa kwamba hatuna barua zenu za utambulisho. Tulijaribu kuwafuatilia watendaji, wakaendelea kujivuta na kwenda kupeleka hizo barua kwa wasimamizi mpaka mnamo saa 4 wakawa ndio wamewapa baadhi ya mawakala wetu wameingia kwenye vituo. Tulichogundua baada ya kupewa zile barua mawakala wetu kuanza kuingia saa 4, kumbe wenzetu CCM na serikali walifanya vile kwa mipango maalum. Wasimamizi wa uchaguzi walikuwa wakiandika majina waliopewa na viongozi wa CCM, si wakazi wanaokuja kuandika physical kwa uhalisia, ila walikuwa wana orodha yao pembeni tayari. Kwa hiyo walijua kuwepo kwa mawakala wa chama cha upinzani kutawazuia wale wasimamizi kuanza kuingiza yale majina kwenye daftari lile. Kwa hiyo waliingiza yale majina kwa haraka sana. Kwa unakuta mtu kufikia saa 4 ile alikuwa kashaandikisha watu zaidi ya 50. Nimekwenda mimi kituo cha Mamboleo B saa 4, saa 3 na saa 2 na dakika na nusu nimekuta msimamizi ana majina zaidi ya 50. Wakati huo kituo hakina mtu. Kwa hiyo hizi tunajua ni hujuma za CCM na ni hujuma ambazo wamezianza mapema, na wanajua katika uchaguzi huu hawawezi kushinda bila kutumia hila za namna hiyo. Wameanza kwa kuingiza majina wakishirikiana na watendaji wa kata, wanalijua hilo, watendaji wa mitaa wanalijua hilo kwamba majina yanaletwa na viongozi wa CCM, mengine hadi wanatumiwa kwenye simu. Wamewapa masharti ya mawakala wetu kukaa mita karibia 10 wasiwepo eneo la msimamizi wa kituo. Kuna nini katika eneo la uandikishaji mpaka msimamizi wetu wakala wetu akae mita 10, wakati wakala huyu ameapa kwa kiapo cha siri, ambacho ndicho alichowapa msimamizi wa uchaguzi. Kuna umana gani wa kumwapisha wakala kama hapaswi kuwepo kwenye eneo la kituo cha uandikishaji na ajue jambo gani linaloendelea katika uandikishaji? Sasa tunaomba TAMISEMI watuambie kama hakuna umuhimu wa kuwaapisha mawakala kuanzia sasa, tuambiwe hatuna umuhimu wa kuapisha mawakala kwa sababu hawatakuwa na umuhimu kwenye kituo cha uandikishaji, kwa sababu tunaapisha mawakala ili waende wakawe waangalizi pale, lakini wasimamizi wenu wanawafukuza mawakala wetu, wanawaambia waende mita 100, mita 10 kutoka eneo alipo yeye anayeandikisha. Nini anachokificha pale? Jambo jingine, taarifa tulizonazo ni kwamba hawataki watu wetu wachukue taarifa katika uandishi ule, hawataki wachukue taarifa katika uandishi ule, na wamekuwa wanawanyima baadhi ya taarifa kwa sababu wanatakiwa kila baada ya uandishi mwishoni mtu wetu apewe jina la kwanza na mwisho wa siku apewe na namba ya mtu wa mwisho na jina la mtu wa mwisho, na pale mwisho msimamizi wa uchaguzi kikanuni anatakiwa asaini na afunge kwamba siku ya leo nimefungia hapa kwenye jina hili, lakini wamekuwa hawataki kufanya hayo pindi mawakala wetu wanapoambia tunaomba hizo taarifa na tufunge hapa tulipofanyia kazi leo. Kwa hiyo sisi tuutangazie umma wa Tanzania kwamba serikali ya CCM na CCM wakishirikiana na TAMISEMI hawana lengo la kufanya uchaguzi wa serikali za mitaa, ila wanachofanya ni ulaghai kwa Watanzania. Walichofanya wao ni kuwa na matumizi ya hovyo ya pesa za Watanzania, kuwalipa wasimamizi ambao wameshawapa maelekezo kwa ajili ya kufanya kazi ambayo wanaamini wao itawanufaisha kama Chama cha Mapinduzi, kwa kuulaghai umma wa Tanzania, kuilaghai dunia kwamba Tanzania kuna uchaguzi wakati hakuna uchaguzi unaofanyika. Tumeendelea kuona hila zinazoendelea kwenye kata ya Makangalawe. Msimamizi wa uchaguzi wa kata wakishirikiana na msimamizi wa uchaguzi wa mtaa wa Yombodovya wameweza kupeleka kituo cha uandikishaji kwenye nyumba ya mjumbe wa CCM. Wamepeleka kituo kwenye nyumba ya mjumbe wa CCM wakiwa wanajua kabisa kanuni na taratibu zinazuia kupeleka kituo kwenye nyumba ya mjumbe wa CCM katika kituo namba 5 ambacho kinaitwa Mkaringeni. Wameenda kukiweka kwenye nyumba ya mjumbe wa nyumba 10. Ndimo kazi inamofanyika, wakati kanuni zinazuia kufanya hayo. Tuna maeneo mengi ambayo vituo vimewekwa eneo la open space na pamewekwa hema ili watu waendelee kujiandikisha. Sifikiri kama hayo maeneo hakuna nyumba za watu, nyumba za watu zipo, lakini kanuni zinazuia. Sasa msimamizi huyu amediriki kufanya hilo, na juzi tulipokwenda kuhoji, matokeo yake tulikamatwa, nilikamatwa na kupelekwa kituo cha polisi kwamba nimekwenda kuleta fujo kwenye eneo la uandikishaji, wakati anajua kabisa kanuni zinazuia kituo kuwepo kwenye eneo la nyumba ya mtu. Sasa nitoe rai yangu tena na nimwambie msimamizi wa uchaguzi wa kata ya Makangalawe pamoja na msimamizi wa uchaguzi wa tume ya uchaguzi ambaye kwa sasa anatambulika, msimamizi wa TAMISEMI ambaye ni mkurugenzi pamoja na wasaidizi wake. Kituo kile nimeona jana kinaendelea kufanya kazi. Nawapa taarifa moja tu kwamba tunahitaji kuona kituo kile kinaondoka pale. Tutakuja tena wananchi tukiwa na vyombo vya habari kuutangazia umma. Ni kitu ambacho hakiwezekani, hakiwezekani kuendelea CCM kuandikia kwenye nyumba za wajumbe wao. Na huu si uchaguzi sasa, unakwenda kuwa ni uchafuzi na ni ulaghai kwa Watanzania. Kwa hiyo rai yangu mimi, kituo kile kiondoke, kiondoke.
La sivyo watakwenda tena kutupeleka jela kwa sababu ya kituo kile kuendelea kuwepo pale. Wiki iliyopita wakati tumeanza tu zoezi mtaa wa Shimo la Udongo, kata ya Kurasini, kituo kinachoitwa Marini, msimamizi wa uchaguzi sehemu ambayo haina hata makazi ya watu, ina magari tu, watu wanatoka sehemu mbalimbali ambazo ni nyumba chache sana. Ni kituo pekee ambacho kwa siku ya kwanza kilivunja rekodi ya uandikishaji, kimeandikisha watu 298 kwa jimbo la Temeke. Ni kituo pekee ambacho kimevunja rekodi katika vituo 248, sehemu ambapo hakuna makazi ya watu, kuna magari, kuna eneo ambalo kubwa wakazi wake wamekwisha kuhama, lakini msimamizi huyu aliweza kupata majina 248, 298. Oneni wa Tanzania namna CCM inavyofanya maigizo kwenye huu uchaguzi. Na baada ya kuwashtukia jambo hilo, CCM wameenda kukaa kikao usiku kwenye ofisi ya kata pamoja na mtendaji wakishirikiana. Matokeo yake kesho yake tarehe 12 msimamizi yule amehamishwa kwenye kile kituo, amepelekwa kituo kingine kwa sababu ya hujuma aliyoifanya pale. Sasa tuambie kabisa TAMISEMI na wasimamizi wa Temeke na mkurugenzi, kwanza hatuna imani na wasimamizi wenu wa uchaguzi kwa maelekezo mliowapa, na mpaka sasa wanaendelea kuingiza majina ambayo hayapo. Viongozi wa CCM wakishiriki na wao wanakwenda kuchukua watu kila maeneo kwa kuwakodi kwa gharama za pesa, kwa sababu vituo ni vya kwao, wanaamini wanakwenda kuandikishwa tu, na watu wamekuwa wakiandikishwa katika maeneo ambayo hawaishi hapo, si wakazi wa hapo, lakini wamekuwa wakipelekwa na wanaandikishwa. Lakini sisi tuseme umma wa Tanzania kwamba sisi tumejiandaa kwenda kufanya uchaguzi na tunaendelea kuwahamasisha wananchi waende kujiandikisha. Licha ya kuwa wasimamizi hatuwaamini, tunaendelea kuwahamasisha wananchi waendelee kujiandikisha. Tunajua kazi watabaki nayo wao siku ya mwisho ya namna watakavyozileta hizo kura za majina walioyaingiza, kwa sababu wameingiza majina mengi ambayo hata wananchi wenyewe wanawashangaa wanayatoa wapi, kwa sababu wananchi wenyewe wakifika kwenye vituo wanashangaa yale majina wanawatoa wapi hawa CCM, hawa watu wanaojiandikisha. Na jambo jingine, naomba ndugu wa Tanzania na watu wa Temeke kuwajulisha, kumekuwa na matatizo makubwa sana juu ya kata ya Keko. Kata ya Keko na mtendaji wake ndugu Mlema wamekuwa ni watu ambao wameamua kuzivunja kanuni kwa makusudi. Toka juzi mtendaji wa kata ya Keko amezuia wasimamizi wote kutoa taarifa kwa mawakala, na anawaambia kwamba mawakala wakae mita 10, ni wakati ni nje ya kanuni za kiuchaguzi. Sasa ndugu msimamizi na mkurugenzi wa uchaguzi huu, tunaomba mwambie msimamizi wenu wa kata ya Keko ndugu Mlema kwamba hatutaki kuona hili jambo linaendelea. Tunahitaji mawakala wetu wafanye kazi kwa mujibu wa sheria. Aliwaapisha mawakala kuwepo kwenye vituo vya uandikishaji na ni halali kuwepo pale. Hakuna siri ambayo wakala anapaswa asijue, kwa sababu wakala ndio maana amekula kiapo. Kwa hiyo kama wao wanaona mawakala hawapaswi kuwepo kwenye hivyo vituo, tunahitaji wawaondoe. Lakini jambo la kuwepo pale, tunahitaji mawakala wetu wote muendelee kuchukua taarifa na msikie kila kinachotendeka na msimamizi wa uchaguzi, na mnapaswa kufanya hivyo kwa muda wote utakao kuwepo kwenye kituo. Kwa hiyo kata ya Keko, msimamizi wa uchaguzi, mkurugenzi wa uchaguzi wa Temeke, tunakupa taarifa kwamba ni kata ambayo imekuwa ni critical kwa sasa toka tumeanza hili zoezi. Tumekuwa wavumilivu mpaka hivi sasa tunaongea. Kwa hiyo viongozi wangu wa kata ya Keko wamekuwa wananipa hizi taarifa kwa muda mrefu toka zoezi limeanza. Hataki kutoa taarifa, hawataki ushirikiano na vyama vya siasa.
Hataki viongozi wa mawakala wapewe ushirikiano, wapewe taarifa za uandikishaji. Sasa msimamizi wa uchaguzi wa Temeke, tunaomba utoke na useme nini maana ya vyama vya siasa kuwa na mawakala kwenye eneo la uandikishaji. Kama kutoka taarifa imekuwa sasa ni kesi kwetu, na hawa mawakala kwa nini wakae mita 10 tofauti na sehemu ya mwandikishaji? Kuna nini kinachoendelea hapo? Ni zile zile hujuma tunazozizungumzia. Sasa tunaomba kutoa tamko juu ya kata ya Keko. Kata ya Keko inaenda kuwa ni mfano halisi wa uvurugaji mkubwa wa uchaguzi, ikifuatiwa na kata ya Makangalawe ambako mmeamua kuweka kituo kwenye nyumba ya mjumbe wa CCM. Kwa hiyo sisi tunaomba na tunaendelea kuambia kwamba siku zote tupo tayari kwa ajili ya uchaguzi, lakini hatuko tayari kwa ajili ya uchafuzi. Nyinyi mnahitaji uchafuzi wa uchaguzi, sisi tunahitaji uchaguzi. Kwa hiyo tunahitaji kata ya Keko irudie katika utaratibu wake na warudie kwenye kanuni zao ambazo wametunga wao wenyewe, wasizikiuke.